Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine. Huu hapa ndio ukweli kuhusu jongoo unaopaswa kufahamu. Jongoo ana miguu minne katika kila pingili ya mwili wake. Ukimgeuza jongoo juu chini, utagundua kuwa kila pingili ya jongoo ina miguu minne, kasoro pingili ya mwanzo haina miguu kabisa. Hakuna jongoo mwenye miguu zaidi ya 100. Ukisikia stori za jongoo, wengi husema miguu yake ni mingi sana. Lakini ukweli ni kwamba wanasayansi walifanya tafiti kwa jamii mbalimbali za jongoo, lakini jamii nyingi za jongoo zina miguu isiyozidi 100. Ni jamii moja tu ya jongoo ambayo wanashikilia rekodi ya kuwa na miguu mingi zaidi kwa kuwa na miguu takribani 750. Watoto wa jongoo wana miguu 6 kwenye kila pingili. Kwa watoto wa jongoo, pindi wanapoenguliwa kutoka kwenye yai, huwa na miguu 6 katika kila pingili ya mwili wao. Kadri wanapoendelea kukua, miguu mingine hujitenga katika pingili nyingine zinazoendelea kuongezeka kipindi cha ukuaji. Ni nadra sana kuona watoto wa jongoo kwa sababu mara nyingi hufichwa chini ya ardhi mpaka wakue ili kuepuka hatari ya kuliwa na wanyama hatari. Jongoo hujiviringisha miili yao ili kujilinda na hatari. Jongoo hawana kasi ya kukimbia kuwaepuka maadui zao. Hivyo basi, anapohisi hali yoyote ya hatari hujiviringisha kuficha sehemu yake ya chini ambayo ni laini na ni rahisi kudhurika kuliko sehemu yake ya juu ambayo ni gamba gumu. Baadhi ya jamii ya jongoo hutoa sumu ili kujilinda na maadui. Jongoo hawezi kung'ata wala hana makucha ya kusema ataweza kupambana na adui zake. Licha ya kujiviringisha, pia kuna baadhi ya jamii za jongoo ambazo huzalisha kemikali za hatari, mfano kemikali ambazo zinatoa harufu mbaya au ladha mbaya ili kujilinda wasiliwe. Pia kuna baadhi ya jongoo wanaweza kusababisha malengelenge mkononi unapowashika. Hivyo osha mikono yako unapokuwa umeshika jongoo. Jongoo dume mtongoza jike kwa nyimbo na kumsugua mgongo. Jongoo dume anapolisogelea jike, jongoo jike huhisi kama anavamiwa. Hivyo hujaribu kumkwepa dume, hushindwa kufanikisha nia yake. Hivyo dume hupanda mgongoni kwa jike na kuanza kumsugua ili kumtuliza kwa ajili ya kujamiana. Jamii nyingine za jongoo hutoa sauti nzuri ambazo humtuliza jike kwa ajili ya kujamiana naye. Jongoo hutumia miguu kujamiana. Jongoo dume ana miguu maalum katika pingili ya 7 ya mwili wake ambayo huitumia kwa ajili ya kujamiana na jike na kupitisha mbegu zake kwenda kwa jike kwa ajili ya urutubishaji. Ila jike ana kitundu maalum nyuma ya pingili ya pili ya mwili wake kwa ajili ya kupokea mayai kutoka kwa dume. Jongoo hutaga mayai yake katika kiota. Jongoo jike anapotaka kutaga huchimba shimo chini ya ardhi na ndani ya shimo hilo hutengeneza kiota kwa ajili ya kutaga mayai yake. Hutumia kinyesi chake na masalia ya mimea kwa ajili ya kutengeneza wigo ili kuwalinda watoto wake. Katika kiota hutaga mayai 100 au zaidi na kujiengua ndani ya mwezi mmoja. Jongoo huishi miaka mingi. Wadudu wengi huishi maisha mafupi sana, lakini tofauti kwa jongoo, wao huishi miaka mingi. Japo haijawa wazi ni miaka mingapi wanaweza kuishi, ila inakadiriwa jongoo anaweza kuishi zaidi ya miaka 10. Jongoo ndio kiumbe cha kwanza kuishi nchi kavu. Kisayansi, maisha ya duniani yalianzia kwenye maji. Viumbe vya majini taratibu vilianza kubadilika kuyazoea mazingira ya nje ya maji, na jongoo ndio mdudu wa kwanza kuyazoea mazingira ya nje ya maji na kuishi nchi kavu. Hii ni miaka milioni 428 iliyopita. Hii ni kutokana na watafiti wa mambo ya kale.
Tandu ni mdudu mwenye umbile la mviringo na wanafahamika kwa miguu yao mingi kama jongoo.
Jamii ya wadudu wengi tutakuwa tumekutana nayo hasa mashambani, wengine hata kwenye makazi yetu. Tandu ni jamii ya wadudu kundi moja na panzi, buibui, kaa na jongoo. Kuna jamii tofauti tofauti takriban 3300 za tandu duniani kote na wanapatikana katika kila bara kasoro bara la Antarctica. Makazi yao kwa ujumla ni chini ya ardhi, kwenye majani yaliyoanguka chini, kwenye magome ya miti na pembezoni mwa mawe. Urefu wa tandu hutofautiana. Wapo wadogo kabisa wenye milimita 4 mpaka wakubwa zaidi wenye urefu mpaka sentimita 30. Vile vile wingi wa miguu yao hutofautiana pia. Wapo wadogo wenye miguu 30 na wapo wakubwa wenye miguu hadi 382. Miguu ya tandu hubadilika toka anapozaliwa mpaka anavyokuwa. Baadhi ya jamii huzaliwa na miguu michache na kadri wanavyozidi kukua na miguu inaongezeka. Pia miguu ya tandu ina uwezo wa kukua tena kama ikikatika. Tandu ni mdudu mla nyama, huishi kwa kuwinda na kula wadudu wengine wadogo wadogo, hata tandu wenzake pia. Baadhi ya jamii za tandu wakubwa huishi kwa kuwinda na kula vyura na ndege. Hufanya hivyo kwa kujizungusha kwenye chakula chake baada ya kumng'ata na kusubiri sumu ifanye kazi kabla ya kuanza kumla. Tandu ni jamii ya wadudu wenye sumu kali, akikung'ata anaweza akakusababishia kuvimba, maumivu makali na wakati mwingine husababisha homa. Tandu ni wadudu wanaotulia wakati wa mchana na kuchangamka wakati wa usiku kwa ajili ya mawindo. Tandu jike hutaga mayai kwenye shimo kisha hujiviringisha kuzunguka mayai yake na kuyalinda mpaka atakapototolewa ili kuyakinga na hatari. Tandu hupendelea mazingira ya giza na ya unyevunyevu. Ni kwa sababu tandu ni tofauti na wadudu wengine ambao wana gamba gumu kwenye miili yao ambayo wazuia wasiathirike na jua na kukaukiwa maji. Tandu hana gamba hilo, ndio sababu hupendelea kujificha kwenye mazingira yenye kivuli na unyevunyevu kukwepa wasiathirike na jua. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.